Kubatiza watu sio ya Matthew peke yake, sio ya Mathayo peke yake. Tumeongeza ushahidi wa Marko, endeni ulimwenguni mkabatize watu. Okay? Sasa najua unataka kuingia kwa jina, but nimeprove ya kwamba mambo ya kuenda kwa ulimwengu na kubatiza watu sio ya Marko peke yake, sio Matthew peke yake, hata Marko yuko pale.
Una swali lingine? Una swali lingine ama mpe mwingine wa pili?
Ngoja, umeelewa?
Sitaki kubishana. Wajua Waislamu wanaitwa ni watu ulil albab. Wameelewa nilichouliza na wamekufahamu jibu uliolitoa. Kwa hivyo hatuwezi kukunyanyasa. Jose, you are my friend. Katika watu na wasifianga Wakristo wenye akili, wewe una akili. Lakini sasa ukitaka kunichomoka kama vile ule, ngoja, unataka kunichomoka kama ule jamaa wa chairman watoto Lina Jisi mzungu Mfaransa alitaka kuchomoka KICC milango ikafungwa.
Haya, sikuchomoki.
Tusiende iko. Sio kama unielewa? Ama hukuona hiyo jana juzi? Ni jana juzi.
Nimesikia vile
Umeona? Sasa wewe kitu ndio una kitu unachonifanyia.
kulikuwa chaos.
Umekulikuwa chaos eh? Jamaa watoto akafungiwa nje.
Yes, sasa
Si ni kweli?
lakini kwa mikutano high security vitu kama hiyo inataraji.
Lakini ule si ndio Sonko bana? Sonko bana.
Pale anaweza kosa kujulikana, kuna wengine wako juu yake. Sasa MD na president hao ni watu tofauti.
Kwa hiyo
Sikia Salim, wacha niulize swali.
alete, lakini limeeleweka. Hii katika Mathayo au katika Yohana 13 haina ushahidi wa pili.
Yes. Ndio. Ya kwamba
Kwa hivyo hilo kusema nenda ukabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sio kama umeelewa.
ndio. Yes. Ndio. Okay, sawa, naelewa hiyo.
Umetoa mambo kubatiza is not an issue.
Yes. Good.
Is not an issue.
Yes.
Kwa sababu hata katika kubatiza kuna ubatizo sampuli ngapi?
Pili.
Kuna ubatizo wa maji na ubatizo wa moto na Roho.
Mtakatifu.
So tunaweza kuulizana Yesu alitoa amri gani kwenda kubatiza ubatizo gani? Lakini hiyo haikukuwa pointi yetu. Pointi yetu ilikuwa ni jina la Baba, la Mwana na la Roho.
Na pia naweza jibu. Ndio. Sawa.
Kwa hivyo sababu imekosekana katika andiko lingine, uliza swali lingine.
But wacha niseme hivi ndio niulize swali pia.
Uwanja ni wako, sema.
Wacha niseme ndio niulize swali.
Uwanja ni wako.
Pia tumeestablish ya kwamba tukisema ya kwamba mtu mmoja akiripoti tukatae, tutaanza kukataa Musa. Sababu yeye ndio amekuja na amri 10 peke yake. Sawa sawa. Amepanda juu bila shahidi, ameshuka, ameleta mbao mbili. Sasa tukisema mtu mwingine akuje na amri 10 ndio tukubali Musa, tutakuwa tumepinga.
Sio kweli, lakini kuna yule aliyekuja kusadikisha. Unajua tunachokitafuta inapotafuta ushahidi wa pili ni kusadikisha.
Good. Yes. Yes.
Yesu anasema msidhani ya kuwa nimekuja kuitangua Taurati au
Yes. But nimekuja kuitimiliza.
amin amin, nukta moja au yodi moja ya Torati haitaondoka mpaka yote.
Yote itimie.
Nabii Muhammad akaja akasema ameteremshiwa kitabu kinachosadikisha yale yaliyokuwa kabla yake, na Mungu alikuwa ameteremsha Taurati na Injili kabla, si ni kweli?
Na Zaburi.
Si ni kweli? Kwa hivyo anakuja kupata watu wenye kuisadikisha ile Torati.
Good. So ndio nasema yes.
Kwa hivyo hatuwezi kukataa kwa sababu Daudi ameitaja Qur'ani inathibitisha hawa manabii walijisalimisha katika 5:48, hawa manabii walijisalimisha kwenye Torati katika kuhukumu, kutafuta sheria na muongozo, si ni kweli?
Good. Yes. Ndio.
Sio kama tumeelewana?
Sasa na kuelewa.
Asante.
Ukitoka kwa Yohana aseme ya kwamba kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akampa, sikatai.
Mungu alipenda ulimwengu, unatafuta mwanao, hata akatoa mwanao wa pekee ili kila muamini.
Good.
Tunatafuta msadikishaji wa haya maneno ya nani?
Good. Yanaweza kosa kukua exact, lakini wale wengine watakuja nyuma, akina Paulo, akina Yohana kule watasema ya kwamba Mungu alituma mwana wake wa pekee ulimwenguni akufe kwa sababu yetu.
Sasa hapo ndo hapo ndo Jose, hebu Jose kidogo nisikize.
Now let me say this. Sawa.
Unaonaje tumepiga kabiriani kazuri alafu tukachemsha supu ya mbwa tukamwagilia juu?
Mchina anakula,
Sijauliza mchaina, mimi na wewe.
tutakuwa tumeharibu bana. Sasa sikia.
Sasa wewe ndo huyu jamaa nifahamu vizuri sana.
Sikiza Salim.
Wewe Jose, hebu tuelewane kwa jambo hili.
Moja.
Kitu gani kinakuweka huko?
Nani mimi? Nini inaniweka huko?
Kwa sababu hii akili inahitajika tu msikitini.
Sasa sikia nini inaniweka hapa.
Hebu nikusikize, hebu nikwambie na namaliza. Wewe na Anwari mngeshikana na hii akili uko nayo, mimi niko na kazi hapa kweli?
Sasa sikia.
Jose, jibu swali.
Najibu kwa nini niko huku.
Ngoja, hiyo akili uko nayo kwa sababu ni ya msikitini.
Ndio.
Alafu sasa wewe na Anwari mshikane kazi hii. Hapa mimi nina kibarua kweli? Sema tu kweli.
Wewe una retire, lakini wacha nijibu swali yako.
Umeona eh? Sasa unangoja nini? Hebu Jose, ngoja. Jose, nakupatia dakika ngapi?
5.
Sema ashhadu.
Sema ashhadu, alafu uzungumze muda unavyotaka.
Ngoja kabla niseme. Wacha nijibu kwa nini niko pande hii na Stefano na Jose. Wacha nijibu. Kwanza nasoma katika Quran 3:45.
3:45.
Usikie maneno, alafu 5:55.
Sawa.
Nasome tu kidogo nikwambie kwa nini niko pande hii.
Sawa. Uwanja ni wako. Hata Abu Jahal alikuwa hivyo hivyo. Ama Waislamu nasemaje? Si Abu Jahal alikuwa hivyo? Tena lugha anaelewa, anaona, anasomewa aya, anaulizwa, alafu anakejeli. So that is nothing new. But Jose, wallahi, Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Naomba kwa hisani kubwa. Hata Abu Jahal na Omar bin Khattab walipokuwa wamebobea katika ukafiri, na hawa mabwana walikuwa ni vidume, Mtume akanyanyua mkono akasema, ya Rabbi, kuna hawa maomareini hawa wawili kati ya Abu Jahal na Omar bin Khattab, mjalie mmoja wao asilimu. Kwa hivyo kuna mambo tunaweza kutumia elimu, mjadala, tukajibu maswali, lakini mpaka hidayah itoke kwa nani?
Allah
Hidayah itoke kwa nani?
Allah.
Allah. Kwa hivyo Waislamu, naomba kimya kimya, kila mmoja ataje jina ya Josefu, mfanyieni fata Allah muongoze. Tusemeni amin, tusemeni amin.
Amin amin.
Wewe unaweza kuona ni mchezo, lakini ile dua ikaenda. Tuko katika shahrul hurum, katika mwezi mtukufu wa Dhulqada, bado siku 3 ama 4 watu waingie katika mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Kwa hivyo hizo dua zinaweza na ikhlasi na lengo lilokulete. Waislamu, we don't need your physical appearance. Nini ndani yako kuna nia gani? Umekuja kwa sababu gani? Umekuja ni ajili la ilaha, la ilaha.
Illa Allah illa Allah.
Hiyo nia wallahi inaweza kuwa ni kabul. Tukasoma fata Mwenyezi Mungu akaitikia, kesho mkaona Jose na kanzu hapa nini kamesha silimu. Inawezekana. Hakuna ile unaloliona ligumu kwa Allah tabaraka wa taala. Innama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun.
Kun fayakun.
Huyu ndio Allah tabaraka wa taala. Wewe kitu ambaye huimagine, huoni, hutaki, hutarajii, ndicho hicho Mwenyezi Mungu anasema. Kwa hivyo naomba ndugu zangu Waislamu, soma Fatiha kimya kimya, Allah afanye wepesi. Jose tumuone msikitini, tumuone labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika. Inawezekana shaka, huwezi kuona wewe, huwezi kujua. Bismillahir rahmanir rahim. Msomee. Bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Iyyaka siratal ladzina an'amta alayhim ghayril.
Amin.
Inasema ni baada billahi minash shaitani rajim.
3:45 Qur'ani.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake, la kukwambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
55 Inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hawa maadui, na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, na nitawaweka waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama, kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu.
Au Salim, nikijibu swali lako kiusomi tu, umeniuliza kwa nini niko pande hii. Nikisoma vitabu zote naona kuna theme moja, the supremacy of Christ. Kwanza ukisoma katika Quran 3:45 tunaambiwa huyu Isa ako na heshima katika dunia na ahera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni moja.
Kitabu gani kinasema?
Quran 3:45 supremacy.
Asante. Ukasema ana supremacy. Ana supremacy.
Nimesema hivi, ukisoma hapa na hapa ndio safi.
Ngoja kidogo. Jose, mimi sikubishi. Ukasema umeona kwenye Qur'ani huyu Yesu ana supremacy.
Good. Good.
Supremacy kwa Kiswahili ni nini?
Ni kumaanisha ako juu ya wote.
Kina nani?
Supreme. Sawa sawa. Hakuna mwingine ambaye ako na heshima duniani na ahera isipokuwa Isa.
Mimi nimekuelewa wewe ni Mkikuyu.
Sawa, tulia.
Wewe ni Mkikuyu, nimekuelewa shida yako Kiswahili. Inasema mwenye heshima Katika dunia
Good. Katika dunia na ahera na miongoni, among,
na miongoni. Nini maana ya miongoni? Among. Kwa hivyo sio peke yake.
ngoja ngoja ngoja, mwa wale waliopelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Nakuelewa. Aha, hapo ndio, asante.
Kupelekwa, sikia sikia, heshima heshima.
Ngoja taratibu.
Salim, tulia.
Pointi ni kuwa yeye mwenye heshima katika dunia na akhera
Yes, na ahera, koma, tulia tulia tulia.
na miongoni mwa waliopelekwa.
Good. Mwa walio, so kuna group ingine
Ngoja subiri, ngoja. Miongoni mwa waliopelekwa karibu na nani?
na Mwenyezi Mungu.
Ukipelekwa karibu na Mwenyezi Mungu, heshima sio heshima.
Sikiza Salim, tulia. Aya, sikatai, ukipelekwa ni heshima, sikatai, lakini tunaambiwa ni heshima.
Ukipelekwa karibu, ngoja taratibu, ni heshima sio heshima? Ni heshima, ni heshima sio heshima?
Hakuna mtu anakataa ni heshima.
Asante.
Nasema hivi, tunasema hivi, tulia Salim, kuna andiko.
Nielewe kidogo, nielewe. Mimi nataka tumalize hii. Kwa hivyo supremacy itatoka wapi ikiwa yeye ni miongoni mwa waliopelekwa karibu na Mwenyezi Mungu? Where does supremacy come and is among us? English is simple language.
Good. Haya, good. Sasa nyamaza usikie. Sikia. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam. Mwenye, sio wenye, sio wenye, mwenye heshima, mwenye heshima ni wangapi hao?
Ni kweli. Jina lake
Masihi Isa ibn Mariam, mwenye mmoja heshima.
mwana. Kwa hivyo ana jina
Tulia, wacha, tulia, tulia, dosi ingie, tulia.
nini? Dosi ingie Qur'ani, dosi tunasikia raha iko mpaka kwenye mishipa na damu.
Aya, sawa, sikia. Huyu Salim, wacha nimalize, unipatie mwingine ako na hii sifa, niwachane na Isa. Sawa sawa. Mwenye niseme sio supreme.
Uachane na Isa.
Sawa, sikia, wacha nimalize aya zangu. Mwenye heshima katika dunia na ahera. Mwenye huyu mmoja. Good. Lakini miongoni mwa waliopelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu. So wale wamepelekwa sikatai, lakini mwenye heshima duniani na ahera Isa. Aya, sikia 55. Na nitakuleta kwangu baada ya kukunyanyua na hiyo yote. Sawa? Nitawaweka wale waliokufuata juu ya waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Sawa? Wale wamefuata Isa, sio manabii wengine, watawekwa juu mpaka siku ya Kiyama.
Sasa wewe umemfuata Isa.
Ah, tulia, sio mambo ya kufuata.
Ngoja kidogo.
It doesn't matter nani anamfuata.
Angalia, subiri.
Inasemekana wale wanafuata Isa,
Nisikize. Hebu sikiza, lengo umetoa na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliofanyaje?
God, waliokufuru hadi siku ya Kiyama.
Kwa hivyo subiri, wewe umemfuata.
Aya, sasa Salim, ni kama au ni tulia, au nielewi, au nielewi
Sorry, are you ashamed of what you have quoted? Jose, I'm not busy, nimekuachia nimenyamaza. Sio kukuelewa. Na nitawaweka kwa sababu wewe unabaki katika Ukristo kwa sababu ya Qur'ani.
waliokufuata.
Aya ngapi?
Hata nitatoa ingine hapa kwa nobo, nitatoa ingine kwa nobo mingi, hizo ni mbili so far.
Ngoja, wacha tayari sawa. Aya ngapi? Zile ambayo umetoa zinazokufanya uwe huko.
Sasa nataka unisaidie,
Ya kwanza 3:45 na ya pili ngoja subiri.
nataka unisaidie, nani mwingine ako na heshima duniani na ahera, niwachane na Isa nifuate huyo
Angalia. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nitakuja kwa hilo. Ukasema na nitakuweka wale waliokufuata juu.
ya wale waliokufuru.
Sasa nakuuliza, are you among us ambao wale wamemfuata Isa?
Good, wacha nijibu swali.
Uwezi, mpe.
Ngoja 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 ngoja, tulia.
Sawa, mpe huyu.
Sikia, ishu yangu sio wenda mimi namfuata, ni wale wanafuata Isa, sio wale wanafuata nabii mwingine.
Mpe, mpe. Mpe, mpe, mpe. Basi wacha nikujibu.
Wale wanafuata Isa, it doesn't matter ni nani, Salim, wako juu ya kila mtu.
Mpe huyu. Mpe huyu.
Nipatie mwingine ako na hiyo.
Hiyo Islamu inna lillahi wa ni akili ya Kinyerere, mueleweni tu.
Wa inna ilayhi raji'un.
61:14 kwanza, alafu nirudi. Nabii Isa kuwa na heshima, sisi ndio tunamheshimu na Qur'ani imesema. Alafu ndio 14.
61:14 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Hebu changamka mwalimu wangu. Ndio. Ehe.
Enyi mlioamini, kweni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Isa bin Maryam kuwaambia
Enyi mlioamini. Ndio. Kama vile alivyosema Nabii Allah Isa bin Maryam kuwaambia wafuasi,
wafuasi wake maneno haya,
kuambia wafuasi wake maneno haya,
ni nani wasaidizi wangu kwa ajili ya kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
ni nani wasaidizi wangu kwa ajili ya kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Kwanza kumbe Nabii Allah Isa alikuwa anatangaza dini ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Inaendelea akisema,
Ehe.
Mwenyezi Mungu, wafuasi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Hey, ndio. Ehe.
Basi taifa moja la wana wa Israeli
Basi taifa moja la wana wa Israeli na lingine, ehe, ndio.
liliamini na taifa jingine lilikufuru.
Kwa hivyo hawa ambao walikuwa ni wafuasi wa Nabii Allah Isa walikuwa wanawekwa juu ni katika wana wa Israeli na waligawanyika makundi mawili. So sijui kama we ni Muisraeli au simpe najibu. Kwa hivyo hawa ndio walikuwa wanakusudiwa. Kinachosema ni Qur'ani, sio Biblia. Waislamu takibiri, Waislamu takibiri.
Allahu akbar.
Na hii Qur'ani imekuja kuwa ni huda linnasi.
Allahu akbar.
Kama wewe unataka kweli kuwa mfuasi, umeamini, unataka kuwa juu, basi sharti lazima uwe ni Muislamu. Ukatoa 3:45 ukasema hii ako supreme. Ndio nimemwambia nieleze supreme kwa Kiswahili, amekataa kunieleza, hajafanua nini maana ya supreme. Mpe anieleze nini maana ya supreme.
Supreme, mkuu kuliko wote, mkuu kuliko wote,
Kwa hivyo zaidi yake haku.
hakuna
Kwa hivyo Isa ni supreme kuliko wo.
kuliko wote, kwa mujibu wa maandiko ambayo nimetoa.
Asante sana. Hiyo Qur'ani na ngoja.
Sababu
Hiyo Qur'ani inatuambia ni rasulan ila banu Jose.
bado Israeli
Tafsiri watu wakuelewe.
umesema ni rasul, alafu
Mimi ndio nimesema maQur'ani.
ni mtume kwa wana wa Israeli.
Nani anasema ni mtume kwa wana wa Israeli?
Allah anasema
Na Allah ndo anasema mwenye heshima katika dunia na
good, katika dunia na ahera. Sasa wewe unakimbia, unakimbia.
asante sana. Ngoja, subiri, subiri kidogo. Mimi sikimbii.
Nimeuliza hivi sana,
Na kujibu ndo na tafsiri napita mapito ambaye huwezi kuelewa.
nipatie mwingine.
Nabii Muhammad ako juu.
Unajua kenye ungefanya.
Nabii Muhammad ni ashraf khalqi. Umma wake unaambiwa kuntum khaira umma ukhrijat.
Haya,
Mpe huyo akusomee. Nana la khawata. Kuna kitu nakupembeleza.
3.
Wewe unaenda kuzungumza gavana wa Nairobi na rais wa nchi, nani ana nguvu? Jamani, gavana wa Nairobi na rais wa nchi, nani ana nguvu?
Rais.
Sasa Yesu ni gavana, Nabii Muhammad ni kwa ila khafatan linnas. Uislamu takbiri. Ndio kidume, ndio peke yake amepelekwa Sidratul Muntaha.
Allahu akbar.
Hakuna nabii wala kiumbe alipelekwa Sidratul Muntaha. Yesu ako katika mbingu ya tatu. Alafu nakuja kutuambia ni Supreme. Kwani ni Supreme Court? Na anasema hakuna mwingine, na hapa Kenya tuna Supreme Court. Huyu ni wa wapi huyu? Sema mwalimu wangu.
310 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, nyinyi ndio umma bora kuliko umma zote zilizodhihirishwa watu.
310. Ehe. Nyinyi ndio umma bora. Kuliko umma zote zilizozidishwa, na Nabii Isa alikuwa mbele ya Nabii Muhammad. Kwa hivyo umma wake sio bora, walipelekwa juu kwa sababu ya wana wa Israeli wengine waliamini. Akaja Nabii Muhammad kidume akapelekwa mpaka sehemu inaitwa Sidratul Muntaha. Nipigie 53 hiyo aya unisomee maelezo yake, alafu huyu aende. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Huyu akuja, alafu anasema ni Qur'ani. Sasa ikiwa Qur'ani na msibu Yesu, sio wewe tu Muislamu Nabii Isa umfuate, maana Qur'ani ndio inasema, sio Biblia na wala hamsomi kanisani. Si ungefuata tu. Na imekuja kuwa ni huda linasi, ni uongozi kwa watu. La ilaha.
Illa Allah.
Soma mwalimu wangu.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, inda sidratil muntaha,
Ndio. Ehe.
wanatolewa maana kwa kuabudu masanamu na kuwafanya
Hey. Unasoma aya mama maelezo.
maelezo.
Soma aya kwanza.
Inasema nini? Penye mkanazi wa kumalizika mambo yote.
Ehe. Jamani, hii ukisoma katika ufafanuzi wa Qur'ani na ukisoma Sidratul Muntaha ni sehemu peke yake amefika kiumbe mmoja peke yake, Nabii Muhammad.
Sallallahu
Hata Jibrili mwenyewe alayhi salatu wasalamu hajafika. Akapewa sharafu, akapewa utukufu. Mwenyezi Mungu akamwambia warafana laka dhikrak, tumekuinua utajo wako, utajo wa Mwenyezi Mungu pamoja na utajo wa Nabii Muhammad.
sallallahu
Nani leo duniani akitajwa Mwenyezi Mungu anataja yeye wa pili? Dunia nzima masaa 24. Sasa hivi tunangojea magharibi, wenzetu India wanasali Isha, wanaadhini. Kwetu sasa hivi London wanaadhini asiri, Amerika wanaadhini fajiri, Australia wanangoja alfajiri, masaa 24. Na nitakuja na hiyo chati nikuoneshe muujiza na sharaf aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na umma wake, ambazo rakaa mbili za kesho swalatul juma zimeshinda ibada walioifanya wana wa Israeli kwa miaka 60.
sallallahu.
Rakaa mbili tu ya swalatul juma tu, rakatain, walai ni afdal, ni afdal.
Ni bora kuliko ibada walioifanya wana wa Israeli kwa miaka 60. Huyu ametoka wapi? La ilaha.
Illa Allah.
Waislamu la ilaha.
Illa Allah.
Huyu ametoka wapi? Kiambu. Oh, ndo shida yake. Majerere shida. Wale tabiri. Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Waislamu narudi kwake, lakini leo naona hali ya hewa sio mzuri. Juzi vitu zimenyeshewa.